Kuna watu wanasemanga niliweka pesa kwa nyumba na ilipotea. Pesa kama hizi zinakujiwa na demons, mapepo, maana wanakuja kiroho na wanachukua.
Oh.
Wanapoleta, akimpea change, ile pesa umechanganya na yako, biashara inaanza kuchomeka, customer wanaenda, unashindwa ni nini, mpaka unafunga, kumaanisha hiyo pesa imefanyiwa kitu sio ya kawaida. Hiyo ni njia ingine utajua wame exchange demonic money.
So ame exchange kupitia kwa hii demonic money. Okay.
Those sponsors, many of them, they are using demonic money. Yeah, wanapewa kutoka kuzimu. Ama mtu yeye ana majini mwenyewe. Huyo mtu maybe anataka kutumia pesa hii atoe mtoto wa wenyewe sacrifice. Itaenda hivyo na utasikia mtoto alijinyonga bure. Ndio ijazane pale territory yao ikuwe na pesa. Ndio unasikianga kuzimu kuna pesa zinatoka huku nje.
Oh, si tu wanaunda pesa.
Sasa watengenezi wanatuibia.
Wanatuibia.
Ni watu wangapi KG wako kwa makampuni wamelipwa mshahara?
Yes.
Mtu anakuambia hii kampuni nimefanya miaka 10 na hana nyumba. Mfanye kazi. Zinaenda zikirudi.
Ah.
Zinaenda kwenu zikirudi.
Oh, anakulipa akichukua.
Akichukua. Unapata akilipwa hafiki nyumbani kwa bwanake ama kwa bibi yake. Anakunywa mpaka kuna watu wa aina hiyo akilipwa hivi mshahara atashtuka, atarudi kazi pesa ikiisha.
Pesa ikiisha.
Vijana wale wanapewa na mashuga mamis, unaweza pata hiyo pesa ununue gari na ikuue. Even pastors wanapokea hizo pesa wananunua magari na inakuwa na ajali.
Welcome back again, good people, and thank you so much for your support. I don't take your support for granted. Today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. And I believe you're going to learn from this one because it's all about learning, learning, learning. So before I introduce him to you, good people, if you have a business out there and you would like to market with us, please contact us the number on the comment. We promise you, you will never regret working with us. So, welcome as we start the show. Hello, Apostle.
Yes.
How are you, sir?
I'm fine, thank you.
Welcome.
Thank you.
I'm happy to see you today.
Asante sana.
It has been a while since we met.
Yep. Kabisa.
Karibu sana. Nimefurahia kuja kwako.
Asante.
And I believe today's show inaenda kufunza mambo watu wengi sana, sio?
Kabisa.
So introduce yourself.
Nafurahia pia kukuona na ninashukuru kwa sababu ninaona Mungu amekubariki kabisa.
Yes. Wacha tu. Niko na furaha aje.
Na ninaona unaendelea vizuri, hata rangi imepinduka.
We thank God. Orangi, eh?
Ulikuwa mweusi mweusi.
Mimi ni mweusi tu ule ule.
Hapana, saa hizi hata tukikuangalia unameremeta.
So watu wacha watu waseme wenyewe.
Hivyo Mungu
Watu wangu semeni hapo.
waseme,
Comment.
na ninaona washasema. Kwa hivyo uko sawa.
Introduce.
Thank you. Ninaitwa Apostle Joseph David. Ninamshukuru Mungu nimeokoka na mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu ninamwabudu Mungu aliye wa kweli, aliye muumba wa mbingu na nchi.
Mbona umeweka hiyo ya ukweli?
Sababu gani watu siku hizi wamejichanganya kabisa?
Okay. Hey.
Sisi wahubiri, wacha niseme sisi wahubiri tumejichanganya sana kwa sababu ya matumainio ya kimwanadamu, na unapata wengine wanaabudu vitu ambazo si kawaida, wanaabudu miungu, and it is biblical.
Yes. Yeah.
This is the time ambao ilisemekana.
Yeah.
Kwa hivyo watu washaanza kucross because of many big causes. Yeah, tutakuja kuongea siku ingine, lakini iko hivyo.
Okay.
And that's why lazima nikijiintroduce niseme niko kwa Mungu mgani? Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliye ni mmoja tu.
So unaamini kuwa ukisema tu unaabudu Mungu wa ukweli, nitaamini hicho chenye umesema.
Lazima nije.
Kwa sababu watu wanasemanga tu hivyo, lakini tunapata wa
Okay, kwa wanasema hivyo. But KG, kuna kitu moja ambao nitakwambia ya kwamba Mungu aliye mmoja wa kweli na Mungu mwenyewe ni roho, na anasema ya kwamba tutawajua kwa matendo yao.
Okay.
Hata kuongea kwao tutajua.
Yeah.
Ndio naona mjamaa anaitwa Petro anaenda pale Yesu Kristo, maana alikuwa ni Mungu, anashikwa. Na wakati watu wanampeleka pale, akiingizwa pale, watu wanaanza kumuuliza na wewe ni nani?
Wewe ni nani? Mpaka mama mmoja anamwambia hata vile unatembea ulikuwa na huyo mtu, hata vile unaongea, kwa sababu matendo.
So lazima ujiseme uko pande gani.
Yeah. Kwa hivyo huyu jamaa unapomwangalia, kila kitu alichofanya alifanya kikaonekana Mungu ndani yake. Kutembea kwake kukaonekana Yesu, kuongea kwake kukaonekana Yesu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ninaposema hivyo, maana umeniuliza watu husema hivyo, nitaaminiaje?
Yes.
Roho wa Mungu atakukonfirmia kwa sababu ya kile nitaongea, na utajua huyu kweli anaongea Mungu yule mmoja wa kweli. Na matendo pia, kwa sababu KG, hata tukitoka hapa nikiongea hivyo bado ninajua tutakutana kule nje.
Lakini siku hizi hata waongo ndio wanaongea maneno tamu. Yes.
Matendo pia itaona, utaiona.
Okay.
Na matendo ninayofanya utaona kweli haya matendo ni ya mtu wa Mungu.
Yeah.
So I have got no doubt to say I'm a man of God, the living God.
Wow.
Kwa hivyo nina ushujaa. So majina ni hayo, na ninajua watu watabarikiwa sana.
Tuombee ndio tuanze show.
Asante sana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ambao umetupea kama watumishi wako, kwa sababu ya interview hii ya siku ya leo, kuingia Bwana na kunena na watu wako mahali walipo, Jehova Shaddai, wanapotazama, wanaposikiza, Baba, ninaomba tukakue baraka kwa wao katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba yule Roho Mtakatifu wako aingie, atembee ndani ya studio hii, ndiposa kile ambacho kinatoka kikatoke kile chako. Nena na watu wako Jehova, tenda mema. Kuna mtu pale amefungwa, kuna mtu pale ana mwelekeo, kuna mtu pale ajui ukweli.
Yes.
Baba, tutumie leo ili yule mtu ajue ukweli, akaweze kusimama na kutoka katika vifungo.
Yes.
Bwana Yesu, tutakaposikia maushuhuda kupitia KG Empire, kupitia studio hii, Bwana Yesu, tutasema ni asante kwako, maana hakika kile ulichokusudia kukuja hapa kitakuwa kimefanya kazi.
Yes. Yes.
Pokea sifa na utukufu. Na kwa ajili ya KG, mtoto wa Mungu, mubariki Bwana na umpe neema, na wale watu ambao wanashirikiana pamoja, pia watazamaji wote popote wanatazama, tunawaombea Roho Mtakatifu walindwe na wapokee hekima kutoka katika studio hii.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu, waongoze na utupe neema katika dakika ambazo tutaongea na watu wako.
Yes.
Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Watazamaji mbarikiwe sana, nyinyi ni watu wa nguvu.
Asante
God awainue.
kabisa.
So, karibu sana mtumishi.
Yes.
Leo umetuandalia nini?
Leo ninashukuru Mungu kwa sababu jambo ambalo ama kile ambacho nimepewa na Mungu tukuje kuongea, ninajua kitanguza watu wengi kwa sababu kime involve karibu dunia mzima.
Yes. Yeah.
Hapa tuko katika ulimwengu, na ninajua ya kwamba ulimwengu kuna kutaka kuinuka na kutaka kwenda.
Yes.
Kila mtu anatazamianga kukaa maisha mazuri, na kila mtu anatazamianga kupanuka.
Yes. Yes.
Na hapa katika dunia hii tuko, kuna kitu kimoja ambacho kinafanya ama kinasitisha kuendelea kwa huyo mtu ama kupanuka kwa mtu, na hakuna kitu kingine, ni mambo na pesa.
Yeah. Yes. Aha.
Umenielewa?
Yes.
Pesa hapa duniani ndiyo, hata kama Mungu yuko, pesa ndio inawezesha mwanadamu kuishi, ndio inatuwezesha kufanya maisha yetu iendelee, ndio inatuwezesha kupanuka katika kila jambo kimaisha, ili sasa tufikie kungojea wakati wa Mungu, wakati tutaondoka duniani.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hivyo duniani pesa ndiyo kitu cha muhimu zaidi.
Yes.
Na leo nimekuwa nikiona ama nikiexperience mambo na pesa. Kuna pesa ambao inaitwa demonic money na kuna holy money ambao ninataka leo tuzungumze KG, tutoe mawazo kwa watu angalau wajue.
Okay.
Manake mostly naongelelea kuhusu pesa za kiushetani ama pesa iliyopitishwa kuzimu, demonic money, na kuwekwa kwa watu, vile inakuanga na vile unaweza kaa na ukajua kweli mimi nilikutana na pesa mbaya, nilikutana na pesa si ya kawaida.
Okay.
Najua ya kwamba nikitoka hapa Utajua. Najua kuna mtu ako pale, nikitoka hapa zile dakika tuko nazo, kuna mtu atajua kweli mimi huoperate na pesa si nzuri. Maana that is the problem we have. Na imekuwa maisha ya watu kuangaishwa, maisha ya watu kupotea, maisha ya watu kupatana na hata vifo kupitia pesa mbaya.
Lakini sasa my question ni pesa ni pesa. Ikikuja kwangu kama ni noti ya 1K ninaona ni 1K. Pia wewe uko na 1K, si ndio?
Ndio.
Nitatofautisha aje God's money and demonic money?
Yes, right. Wewe hiyo kama vile umeuliza, hivyo ndivyo kila mtu anauliza. Lakini niko hapa.
Yes.
Maana kuna kujua na kuna kutofautisha kupitia zile vitu ama ile maisha utapitia.
Yes.
Maisha yale ambao utapitia ukipata pesa ambao ni demonic money na mtu mwingine ambao ako na pesa only, haitakuwa the same, itakuwa tofauti sana. Na hapo ninajua tutaongea sana.
Yeah.
Tutaingia deep. Kwa hivyo utapata hii noti ni noti ya kawaida, haina tofauti. Maana ni Kenyan currency ama either Europe currency ama whatever, mahali ulipo ni sawasawa.
Yes.
Noti hiyo ni noti kawaida. Lakini elewa ya kwamba pesa ina roho. Pesa ina roho. Hata hiyo holy ina roho. And that's why unaona inazaana.
Okay.
Inazaana kwa sababu iko na roho.
Yes.
Ile roho iko ndani ya pesa ndio uzaa, inaongezeka, inaongezeka. Why? Wewe utaenda kutafuta pesa, ukaende upate ulipwe mshahara yako either 10,000, lakini ita multiply. Kwa nini ina multiply? Kwa sababu ina roho. Either iwe holy ama iwe demonic, ina roho. Kwa hivyo lazima imultiply. Na ita multiply kulingana na bidii yako ama na mapenzi yako vile unataka.
Yeah.
Uenda ukachukua hii 10,000 ukaipeleka kwa biashara ili uzalishe. Usiseme hiyo biashara umenunua vitu, umeweka mali mali ya 10,000 ati utatoa 10,000. Hapana, kwa sababu ya ile roho na matumainio yako ya kuongezeka, ile pesa utapata umeuza na utapata kuna faida.
Yeah.
Kwa hivyo inazaa, ina roho ya kuzaa, kuzahana.
Yes.
Sasa umeuliza swali ya kwamba utajuaje hii pesa ina shida ama haina shida?
Yes. Nitajuaje hii ni demonic money na hii ni God's money?
Money.
Na zote ni pesa.
Zote ni pesa.
Wewe uko na 1000, mimi niko na 1000. Nitajuaje yangu ni demonic money na yako ni God's money?
Utajua hivi KG.
Yes.
Wakati kama wewe umeenda tuseme tu, nimekupatia, umepewa hiyo noti ya 1000 na mimi nimepewa.
Yes.
Maybe tuanze kutumia for example, maana hapo ninataka tuongee zaidi.
Yes.
Tutaongea zaidi mpaka mtu ajue kuna vitu ambazo hufanyika mpaka nitakuleta kwa mambo mabaya ambayo hufanyika zaidi. Lakini sasa maana umeuliza hivyo, utajua hivi, tuseme unataka kwenda kutumia hiyo pesa yako let's say tuseme kama nini, unataka kuitumia na nini?
Yes. Maybe kuinvest pale.
Kuinvest pahali. Sasa na mimi ninataka kuinvest ile 1000.
Yeah.
1000 yangu maana ni only. Naweza enda kuinvest na izae na inisaidie upate ina breakthrough. Are you understanding?
Come again, come again, come again, come again.
Lakini yako
God's money and demonic money. Si ndio?
ya
Mimi yangu ni kwa mfano nimepewa demonic money na wewe uko na God's money.
ndio. Ndio.
Tofauti tutajuaje sasa yako ilikuwa God's money na yangu ilikuwa demonic money?
Kwa investment kitu ya kwanza kuna failure. Utaenda uinvest na utakawai ona mazao. Maana kitu moja, KG, wewe unapopewa hii pesa au kwa unapewa ukiwa kwa ufalme wa demonic, kitu ya kwanza. Manake wale watu ambao wanatumia pesa hizi hawatumii kwa ufalme wao. Elewa ya kwamba zimetoka kwa ufalme mwingine, si holy. Na zile ziko holy ni pesa tu ya kawaida, just normal man. Na tunaambiwa ya kwamba vitu vyote ambavyo vinaingia tunavyovishika kwa mikono yetu vimetakazika. Tunafaa kuvitakaza. Sasa mimi nina Mungu na mimi siko upande wa mapepo. Ninaweza kuwa, maana nimepata pesa yangu na nime succeed katika investment, pesa yangu imetakazika.
Yeah.
So ni normal money, haina shida.
Lakini elewa, huyu mtu ni mtu mmoja ametupea pesa na ametupea ikiwa na shida. Yako ni demonic, yangu ni holy, nimeipata kwa mtu wa Mungu. Sasa ule mtu, wewe si mtu wa shetani, wewe hauko upande wa mapepo, hauko upande wa uganga, uko normal, somebody who is very innocent. You are innocent.
Yes.
Na umepewa ile pesa. Elewa kuna sababu ya kuwa wamepeana kwako ile pesa, maana niliona huwa wanataka kuisambaza. Wanataka kuisambaza ndio hata ile pesa yao iendelee kuongezeka, iendelee kumultiply kwa watu. Kwa hivyo wanatengenezewa ile pesa. Kama ni mtu anataka kutumia ama anataka kufunga, amechukua pesa ile 1000, ameenda kuifunga, amepeleka kwa mganga wake. Wengine wana madhabahu, wametengenezewa madhabahu. Kama wale watu, unajua umenifungua haraka kuongea hapo, na nilikuwa nataka nitoke nyuma kidogo nieleze watu, nieleze watu.
Toka tu huko nyuma, tueleze.
Kitu ya kwanza, nifungue mtu na nitakuja kwa hiyo point nikujibu.
Yes.
Shikilia hapo mtazamaji.
Yes.
Nitakujibu hiyo point, nikulete ndio uelewe.
Yes.
Sasa hapa kuna mtu ambao yeye ako ufalme wa mapepo, ufalme wa kuzimu, ufalme wa kishetani.
Yes.
Na huyu mtu ametafuta pesa yake na mambo aidha ya majini, aidha maana roho inawekwa pale kwa pesa, huenda ikawa ni majini, huenda ikawa ni uganga, huenda ikawa ni uchawi.
Yes.
So kuna watu wanatembea kwa uganga, kwa ufalme huo, waende wakiwa maskini, kitu ya kwanza, wakajifaidishe, wapate pesa mingi. Naelewa kwa sababu ule ufalme unataka kuongeza ama sijui kizungu sana, ku multiply ama ku manifest, kuongeza ufalme wao.
Multiply.
Sasa utapata ile pesa wamempea, kama aidha uliua mama yako, ulipeana sadaka ya mtoto, ulipeana sadaka ya kuku, unapewa ile pesa, imefanyiwa kafara, ile pesa ina roho ya kuzimu. So huyo mtu hata kama ni kampuni yako naye, atatoa pesa zake zikiwa ziko mbaya, ziko mbaya. Pesa zake zote zitakuwa na hiyo anointing ya kuzimu, zitakuwa ni mbaya, zitakuwa zina roho. Hata afanye nini, hata akiweka kazi wapi, pesa yake na anajua iko na roho fulani. Kwa hivyo atatumia ile pesa kuharibu mtu ambaye ako normal. Sasa tukuje mahali huko, kwa sababu ulipewa ile note na wewe uko normal.
Yes.
Ndio sasa nilikuwa nakuja kuweka vizuri wazi. Ule mtu akikupea ile pesa, maana wewe uko normal, kitu ya kwanza ile pesa wewe hujui. Elewa madhumuni yake ni kukuharibu naye. Kwa hivyo kitu ya kwanza utaanza kuona maafa. Ile pesa ilikuwa ni ya kuinvest. Na mimi niko kawaida, mimi nimeokoka, mimi ni mchungaji. Either yeye amenipatia ama imetoka kwa bank vizuri. Elewa ni chain. Hizi pesa zina circulate mpaka hata bank.
Yes.
Kwa hivyo linapeleka roho. Kuna siku moja ambao nilikuwa naambia dada mwingine ya kwamba kuna pesa nilionyeshwa katika roho. Nikamwambia kuna pesa ambao iko kwa nyumba na ni shilingi zile za kitambo, lakini zile shilingi, kuna shilingi, roho wa Mungu akanifunulia kuna shilingi mbili ambazo si za kawaida, zina roho ya kumvuta nyuma, hata afanye kazi, hata kawai succeed. Anapata tu challenges, challenges kila siku. Na alipotoka akawa na wasiwasi kuuliza, na nitajuaje ni zile shilingi mbili, maana ninakumbuka hapo kulipo kuna pesa kadhaa, kuna coins kadhaa.
Yes.
Alipoenda kuziangalia hakupata zile pesa zingine, alipata exactly shilingi mbili zile ambazo roho wa Mungu aliongelelea. Na alipopata akakuja tukaombea. Kwa hizo zile pesa zilicirculate na hizo zingine zikawa zimechanganyika, lakini ndani ya coins hizo zote kuna mbili zina roho. So hivyo ndivyo zitazunguka hata kwa bank, zitazunguka kwa bank ziende. Na kwa sababu wewe hujaokoka kabisa, you just there, you are normal na una shida, ama umeokoka na una ule roho mwingi zaidi, haujafikia ile level ya kuwa unaweza takazisha vitu zako.
Yes.
Straight, kwa sababu kuna mtu utafuta maisha yako na huyu mtu anakuhitaji. Hata uende banki, tuipewe banki vile umeuliza, maana na kujibu swali yako, utapokea ile pesa. Mimi nitaenda banki nipokee ile 1000 ikuje kwangu, yangu itakuwa iko sawa, lakini yako utajua, kwa sababu ile pesa hata iko kwa banki nyingi, kuna zingine za mashetani ziko pale. Kwa hivyo imechukuliwa ile tu moja 1000 ikakuja kwa KG.
Itaenda, maana ni roho. Itatoka, itoke ikiwa na ile imetoka kuzimu, ile demonic money, na ikuje kwako. Kwa hivyo utajuaje? Swali yako ilikuwa hivyo. Kitu ya kwanza utaona nimeweka biashara, biashara yangu inaendelea. Maana tulikuwa tunaenda kuinvest. Hivyo ndio umeuliza.
Mimi na wewe.
Ndio mtu ajue. Tulikuwa tunaenda kuinvest. Sasa mimi nitaenda niweke biashara ya malimali na wewe uweke biashara ya malimali. Biashara yako inaweza kuanza kuisha. Unauza na huoni faida. Number one. Huoni faida.
Sasa hiyo ndio demonic money.
Hiyo ni demonic money. Lakini wewe unaona tulipewa 1000, mimi ninauza nimerudia stock na ninaendelea. Umeuza na ujui mahali imeenda, kwa sababu pesa ile ina roho na wewe hujakubali maybe, na hukusema mimi nataka kufanya kazi na pesa iko ya demonic. No, wewe unataka kusucceed, so hujui ile pesa unafanya naye ina roho,
Nikuulize.
itamaliza.
Nikuulize, nini inafanya hii pesa ikuwe na roho? Okay, sisi wote tumeendea pesa bank. Kweli?
Ndio.
Wewe umechukua hiyo yako 1000.
Ndio.
Mimi nikachukua yangu 1000.
Ndio.
Hii pesa imekuja ikiwa 1000. Yote ni ya Kenya.
Ndio.
Tunaona picha za Kenya ziko, kila kitu ni ya Kenya. Nini inafanya paka ikuwe demonic money kwa hii pesa? Na yote ni 1000. Nini iko ndani yake?
Yote ni one thing. Ni roho. Ina roho. Kuzimu kunatengeneza pesa. Na kuzimu kukitengeneza pesa zinaenda mpaka bank.
Kutengeneza aje?
Ati kutengeneza aje? Pesa inachukuliwa.
Kuna mtu aelewi, so mimi niko hapa kwa sababu ya watu.
Now listen. Kuna watu wanasemanga niliweka pesa kwa nyumba na ilipotea. Kuna watu wa aina hiyo. Hata kijiji maybe uliweka siku moja.
By the way. Nakumbuka nikiwa pale Utawala.
Umenasa.
Tulikuwa tunapotezanga do.
Kabisa.
Unaweka pale.
Na uliweka vizuri. Na sio mwenzako amekuibia, mlikuwa vijana wakati huo.
Mpaka tuna Niko tu niko na mimi niko na family man.
Na family. Yes. Mnaweka pesa, mke hajaiba, watoto hawajaiba, na kabisa una trust everybody in your house.
Yes. Do you know me nimaiuliza my wife? Umechukua pesa pale? Akaniambia hapana.
Hapana.
Na zilikuwa fulani zimeshuka kwa nini? Hiyo pesa unasikia hakuna.
Sijui. Now that is what it happens. Watu wa aina hiyo, pesa kama hizi zinakujiwa na demons, mapepo, maana wanakuja kiroho na wanachukua.
Oh.
Unaweza weka pia hata hizo pesa zichukuliwe na upate za zingine zilirudishwa.
Ai.
Kuna watu wame experience hiyo kitu. Kuna masaa unapata zilifungua. Unaona hapana, niliweka 30,000 lakini nikiangalia ni 35.
32.
Ni 20, ni 25. Where is that another 5,000? Unachanganyika, unahesabu. Mtu anachukua pesa, anarudia, anarudia, anapata kuna less either 1,000 ama 2. Anarudia. And baadaye masaa fulani ukiwacha utakuja kuhesabu tena unapata iko tena 30,000.
Nashindwa.
Unashindwa, ai, unaona mtu anafikiria mpaka unauliza mtu stress ni za nini?
Kwani si kuhesabu vizuri?
Si kuhesabu vizuri. No, ni demonic. Demon zilikuja zikachomoa 1,000 na ikaenda ikapeleka mpaka kwa madhabahu ya mtu fulani ambao either ni mtu wa familia, either ni rafiki, huwa amekumonta na alisema hautakawahi tokelezea, hautakawahi succeed in your life.
Yes.
So kwa sababu ya hiyo akijua in spirit, maana kuna vitu zinamonta mtu vile anaenda. In spirit amekuwekea kitu, kuna anga amekuweka, kuna satellite amekuwekea. Ile satellite inajua, inamwambia ameenda kuchukua pesa bank, amechukua 30,000 akafanye biashara. Sasa anatuma roho, inakuja inaiba ile pesa inapeleka kwa madhabahu yake, na inaweza peleka na i-exchange irudishe another 1,000 ambayo imetoka kuzimu, na inakuja inachanganya ndani. Sasa hutajua, umeniuliza utajuaje? Utajua ni kama vile tumepewa ile 1000, utajua kama iko hivyo, kama hauna roho na kama wewe hujasimama imara. Unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa wewe ni mtumishi, lakini ukose kujua.
Yes.
Maana inahitaji hiyo anga, uende level ya hiyo anga, uwe una anga, una uweza wa kuingia kwa hiyo level.
Okay.
Ndio ujue kana kwamba kuna kitu kilifanyika.
Mhm. Mhm.
Usipojua ile pesa utaichukua KG na utaenda naye uweke kwa biashara ukainvest.
Yes. Yes.
Na mimi nichukue ile yangu.
Mm.
Utaona nimeendelea, nimesucceed tu polepole, naendelea kuongeza stock, naendelea, maisha inasonga.
Yes. Yes. Yes.
Lakini unavyoendea stock ndivyo unachomeka wewe. Unarudi nyuma.
Mhm.
So that is how you can realize there is something bad.
Mm.
There is something bad. Because kuna mtu amepewa 30,000 anaendelea. Lakini mimi niko na 30,000, niko na 100,000. Ujui kuna mtu ambaye unaweza mpatia 500 na atoke hapo na aendelee na aendelee, na huyo mtu ukuje kumpata na wholesale.
Yes.
Why? Because that is holy money. Na ameichukua, maybe ameipeleka kwa mchungaji.
Eh.
Amemwambia mchungaji, nataka kuanzisha kabiashara kangu ka kuuza tumayai, niombee hii pesa.
Eh.
Inatakazwa.
Eh. Aha.
Na anapewa, na yeye anakuwa na imani. Kama haya na ule uwezo, anapeleka na inatakazwa na anakuwa na imani.
Yes.
Na anaanza ka kitu kadogo. Na kwa sababu ile pesa iko na favor, ni roho, imewekwa roho, inaanza kumultiply, inaita pesa zingine only zinakuja, na unapata huyu mtu ni rahisi sana kuendelea.
Mhm.
That is why ule mtu hapo nitawachanganya kidogo. Ule mtu ambaye naye hako kwa ule ulimwengu wa kiroho, na yeye alitoa sacrifice aende akatafute pesa through demonic man, through mapepo, majini. Yeye pesa yake ni demonic.
Oh.
Na utapata pia ako na favor na kibali na iko na roho ya kule kwa demon, kule kwa kuzimu.
Okay.
So itaenda haraka. Ndio unaonanga inaenda haraka, inaenda haraka.
Mhm.
Kama vile hizi ufalme ni mbili.
Mm.
Haya mambo ni mawili. Kuna safi na kuna mbaya. Hizo vitu kama uko upande wa safi ita grow.
Okay.
Kama uko upande wa demon ita grow. So ndio unaonanga huyo mtu anapenya haraka, anapenya haraka, anunua magari, pesa hata zinaibwa bank na mapepo zinaletwa zinachanganywa na zile zake, anaenda kununua vitu. Wewe unauza magari, anakuja ananunua gari.
Yeah.
So be very careful na watu ambao wewe ni mtu wa biashara na unafanya biashara.
Yes.
Watu wengi wanatumia demonic money. Na wakikuja kama huyo mtu ambao yeye kabisa anajua anaabudu mapepo na anajua kazi yake ni kufanya na mapepo na pesa za mapepo, akileta kwako KG, kama wewe hauna roho zaidi na hauko covered by the grace of God and the anointing, ama man of God who is very anointed, uelewa ya kwamba hata hizo pesa zitakuja kuleta shida kwa kazi yako.
Mm. Yes. Kwa sababu ni demonic.
Ni demonic. Na umechanganya na pesa zako, umepeleka bank. Ndio watu vile umeuliza ya kwamba zimekaaji pale bank na ni pesa ya Kenya imetokaje?
Eh.
Sasa ndio hizo zimekuja na roho, zimepita kwa kazi yangu, nimeuza gari, nimepeleka bank.
Oh.
Zile pesa bado ziko na roho. Kwa hivyo hata zikiwa ndani ya billions of money, ziko notified katika ile hanga, kuzimu wanazielewa, wanazijua, ziko na mark yao.
Okay.
Lakini sisi hatutaona, wewe hautaona.
Yes.
Hii ya 1000 hautaijua, ni pesa hautajua.
Eh. Si ndio?
Lakini wale wako kwa ulimwengu wa kuzimu wanajua mark yao. Zina mark.
Mm.
Zina mark yao ambao hata mimi sitajua, hata wewe utajua.
Eh.
Kile kilicho nina imani itaingia kwa upande ule.
Wewe umewahi na hiyo pesa ya demonic money?
Yeah, it is true, sisemi sijawahi guza.
Eh.
Manake kuna wakati maisha yangu ilienda vibaya kabisa. Ilienda vibaya. Na wakati mmoja nilipokuwa niking'ang'ana na maisha, nilikuwa napoteza pesa.
Oh.
Nilikuwa napoteza, naweka pesa, asubuhi napata pesa haipo. Na ilifanyika hivi KG, nilikuwa anti yangu ambaye alikuwa mchawi, amezoea kunipea pesa.
Okay. Okay.
Amezoea kunipea pesa. Kwa hivyo alikuwa nikitoka shule anakutana na mimi, ananipea shilingi 10, ananipea kale kakanoti ka kitambo sana.
Kale ka 5 na ka 10.
Ananipea kale ka 5 ananipea. Sasa mimi sielewi, na kwa sababu ya hiyo maisha yangu iliharibika.
Okay.
Na nilipoenda kutafuta pesa nilipokuwa mtu mzima, sikufanikiwa.
Okay.
Sikufanikiwa kabisa.
Mhm.
Niliingia kwa ulevi, nikaingia kwa miguka, nikaenda kwa maisha mabaya kwa sababu, na hata nikakataa shule.
Mm.
Nilikataa shule kabisa.
Yeah.
Ikawa ninasikia mambo yamebadilika. Na nikafika in a level nikawacha shule na nikaingia kutafuta biashara.
Mm.
Kwa hivyo nikawa Pesa zilifungwa. Anga yangu ya kupata pesa ilifungwa through demonic money.
Yes.
So ni njia mingi ambazo nitaziongea, watu wanaweza kutana na hizo pesa.
Mm.
Naweza pewa kama vile nilipewa na maisha ikaharibika.
Mhm. Okay.
Hivyo maisha ikaharibika.
Yes.
Hivyo ndio niliharibikiwa na niling'ang'ana adil wakati ambapo nimemkaribia Mungu na nimejielewa na nimejua si kila mtu ambaye atakupea pesa akubariki.
Mm. Mm. Mhm.
Watu wengi wanakupea pesa wakufunge,
Ah.
wakumalize.
Mm.
Listen, kuna watu, turudi hapo kwa biashara.
Eh.
KG, utakuwa na hiyo biashara.
Eh.
Kuna watu wamezoea sana kuombwa change.
Mm.
Epuka sana. Na sisemi usipatie mtu change, maana ni biashara, hata wewe utaomba.
Eh. Yes.
Lakini many people wanaendanga kuitisha change kwa watu ambao wako next. Na unaona ulikuwa umesucceed, ulikuwa biashara imeendelea. Akikupea, ukimpea, amekuja na note. Kumbe imepakwa mamiti shamba. Hata ikiwa imepakwa ni demonic.
Mhm.
Iwe imetoka kwa mtu wa majini ni demonic. Ikipakwa, ikitengenezwa ni demonic. Wanapeleka, kuna watu wanapelekanga kwa waganga wao, wanatengenezewa.
Okay.
Sisi tunapeleka kwa wachungaji wetu.
Eh.
Mimi ninaendanga kwa hanga ya juu, authority yangu ya juu, ninapeleka. Ninaambia baba shika, niombee, anabariki. Kwa hivyo pesa yangu itakuwa imebarikiwa.
Yes.
Nao kwa sababu wako katika ule ufalme na wanataka kupiga mtu ambaye ako kando, kusambaratisha yule mtu mwingine ambaye hayuko kwa ule ufalme wao, watatengenezewa.
Mhm.
Wanapoleta, akimpea change, ile pesa umechanganya na yako, biashara inaanza kuchomeka, customer wanaenda, unashindwa ni nini, mpaka unafunga.
Mm. Eh.
So many cases ina happen, watu wengi wanafunga kazi na alikuwa ana upenyo, ni kwa sababu alipokea pesa ambao ni demonic ikachanganyika na pesa yake iko holy
Eh. Na ikaiba zake.
na ikaiba zake. So wanaiba, wanapeleka.
Eh.
Hivi vile umefunga biashara, hanga yako ya pesa imeibwa, imepelekwa kuzimu.
Wa. Mhm.
Ni ile roho kuongeza, kupanua kingdom ya shetani.
Yes.
Inapelekwa kule, wanaenda, zinaendelea kufanya circulation, zinaenda round, zinaendelea na ku circulate, zikienda kwa mwingine, zikifunga, zikienda kwa Mungu.
Yes. Mm. Mm. Nimekuwa na kesi ya mtu alikuwa anatueleza tu akituambia vile yeye akienda soko anafika kule, yes, lakini kuna these two people wakifika tu soko hao ndio wanatakanga wakuwa wa kwanza kununua.
Ndio
Kumbe wakikuja kununua once wanawapea, kumbe wako wanawapea pesa. The moment wanamaliza kununua wanapata hakuna profit kwa hiyo kitu.
iko hivyo.
Hii pesa ilikuwa inaenda sasa, nakaa nauliza ilikuwa inaenda wapi?
That is another way to know ule mtu anakupeanga kitu pesa si ya kawaida, ni demonic.
Mm. Mm.
Maana yeye usiku, aidha hata wengine ni waombezi wa kinyume, waganga wa kiroho, waombezi wa kinyume.
Mm. Mm. Mhm.
Amelala, maana wengine watasema ameokoka, akiombea hiyo sadaka, akiombea hiyo pesa, akiifunga, akiinenea. Na asubuhi mahali mnafanyia kazi ndio wa kwanza, vile umesema, anakuja anakupa ile pesa, ananunua.
Mm. Mm.
Akinunua, wewe umefungwa, unaendelea kusambarika, hutapata customer, utaonanga kwao ndio wanaenda, ndio wanaenda.
Mm.
Kumaanisha hiyo pesa imefanyiwa kitu sio ya kawaida. Hiyo ni njia nyingine utajua wame exchange demonic money.
So ame exchange kupitia kwa hii demonic money. What?
Hivyo hiyo ni njia nyingine utajua.
Mm.
Operate vile wana operate hivyo utaelewa vile utaanza kuoperate kwa hiyo biashara, utaelewa kweli ule mtu.
Yes. Mm.
Na kwa sababu vile umesema alikuwa ametangulia, sasa kabisa hata ukiwa hauna roho, hata ukiwa una nini, sasa wakati utafikiria, maana kuna mtu amesikia.
Yeah.
Sasa wakati utaanza kufikiria, angalia huyo mtu, ukifungua ndiye anatakanga kuwa wa kwanza hapo.
Eh.
Angalia sana. Sasa anza kuelewa, basi huyu mtu hii pesa anakujanga kunipea sini.
Ama anakuja nakwambia, ah, nimekula amekuletea pesa kubwa, kaa tu nayo nitakujia.
Kaa tu naye nitakujia. Kuna watu wengine KG wanakopeshanga pesa.
Eh.
Wanakopeshanga pesa ya kufanya kazi.
Eh.
Mimi nilikuwa nachukua nikiwa kazini, nilikuwa nauza tiles, spares, nini nini.
Eh.
Tukifika pale kazini, kuna wale watu kazi yao wako na pesa kwa mfuko cash.
Mm.
Anakuja unamwambia nipe 100,000 ya kununua vitu.
Eh.
Kumbe yeye ameenda kukuza talanta yake, kwa maana ameenda kuzimu. Huyo mtu ako na mapepo na amepewa hizi pesa afanye kazi naye. Yeye kazi yake ni kuja kukaa pale kiwanja, Anasema ukiona mali kujia pesa. Kuna watu wako hivyo saa hii wanafanyanga pesa hivyo, sisi wao tunawaitanga brokers. Kazi yake ni kuona mali na anakuja kwako, wewe ndio mwenye pesa. Anakwambia nipe 200,000, anaenda ananunua mali, anakuja either anakuuzia ile mali anapata faida. Ama anaweka kwa duka anauza, anatuma kule, anatumanga, anapata faida. We sasa kazi yako ni kufanyisha pesa kazi, kuuza pesa.
Yes.
Those people, most of them, they use demonic money.
Eh.
Yeah, true. Kwa sababu gani? Utapata huyu broker hakuna siku ataendelea, hakuna siku atanawili.
Yeah.
Lakini ule mwenye pesa ako na pesa.
Ako na pesa.
Na huyu broker ndiye anakuanga na faida kubwa katika ile kitu anauza. Kama sisi tulitumia kununua tairi, unanunua na 1,000 ama 2,000, na unaenda kwa mtu wa duka unamuuzia na 5,000. Umekula tatu, maana customer hajui inauzangwa aje, tunamnyang'anya. Unauziwa 2,000, unauza tatu, umekula elfu ngapi? Tatu. Mwenye duka naye ameweka kwa duka angojee customer. Anauza imagine na faida ya 1,000.
Yes.
Na pesa ilikuwa ni ya moja. Na yeye anaendelea. Lakini huyu broker, kwa sababu hii pesa ulipewa, listen those people ambao wanaona mambo kama hayo, unapata stage ya kwanza kufunja pesa, kugawania hiyo pesa, faida yetu ni kwa kilabu.
Eh?
Nipee mbili hapo, nipee moja, nipee kanusu. Shika, lete change, ndio mpate change.
Eh.
Imewekwa hiyo roho kuwamaliza, kuwafunga, maisha yenu iharibike, hamtakawahi succeed.
Yeah.
Na wewe ndio unapata ile pesa mingi kushinda hata mwenye duka. Na mwenye duka anaendelea, ako mbele.
Na kanisa imaipatana pesa, mnaletanga pesa kaa hizo?
Nilikuwa nakuja hapo KG sasa, maana hawa watu wanaweza uliza na hizi pesa zinaweza patikana wapi?
Eh.
Ni nani anaweza pewa?
Eh. Yes.
Ni nani anaweza patana na hizi pesa? Anybody, hata kwa kanisa.
Eh.
Pastors, umeona pastor wengi, mtu alikuwa ameendelea kabisa, na kama hauko attentive na kama hauko sensitive in spirit, kuna mtu atatoka kule hajue huwa mna distract kingdom yao, na shetani ajue na kuzimu wajue, na watumie mtu ambao ni songo fulani, yeye anafanya na majini na mapepo zake, amtumie aseme acha niende nisalamie pastor, na kumbe ameangizwa na roho ya kuzimu, aende kwa pastor akammalize.
Yes.
Many pastors, they have been attacked like that, kuletewa pesa, kuletewa.
Mhm.
Mimi sijapokea bado, na kama nimepokea, nimepokea mtu ambaye ako chini ya hanga ile niliyoko, maana ninasikianga na sijigambi, niko another level in spirit, nimeelewa mambo sana kiroho.
Eh. Eh. Okay.
Kwa hivyo huenda kama niliyopatana naye, manake nimepatana, si ati sijapatana. Kuna siku mama fulani aliniletea 300, hata si pesa mingi, na Mungu, roho wa Mungu akaniambia hii 300 imefungwa. Na sikuichukua nikaiweka kando, akaniambia weka kando. Nikajiuliza kwa nini nimeweka kando na sijaweka hiyo sadaka mahali kuna ile ingine. Nikafikiria sana na nikakuja kujua kumbe huyu mama alikuwa ametumika kuniletea ile pesa kanisa nifunge. Maana nilitingika.
Eh.
Nilitingika, kusema kweli nilitingika mpaka mwenye plot akaniaras, akaniambia nitoke na nikatoka. That is how it works.
Okay.
Ilhali nilishinda.
Kazi ya demonic money ni nini?
Maana sasa umesema, ngoja nikumalizie hapo, kama inaweza enda kanisani.
Eh.
Ninasikia kwanza ni nguza guza hapo ndio tukuje kazi yake ni nini.
Eh.
Hiyo inafanyika kwa mapastors.
Eh. Eh.
And that's why unaona pastor amemaliza kanisa. Alipopokea kanisa imeisha.
Hiyo demonic money.
Ajui vile imeisha. Washirika wameenda. Washirika wafanye nini? Mtu atatuma akuja akae chini ya pastor, nilikuwa nimekuja kubariki, ninaona umeniombea vizuri.
Hamna mabati, hamna speaker.
Hamna mabati. Na mtu kama huyo utapata yeye, hata ukimwambia kile unamwambia hana ile shida amekwambia alikuwa amekuja naye, haitaki zaidi, ni kama amepona. Yeye sasa ameanza kuangalia shida za pastor, si shida za kanisa. Ninaona na sisemi msibariki mapasta. Unajua ninaweza sema hivyo watu waongope waseme mimi sitaenda hivyo ili nisiende nionekane kama natumia demonic. No, no, itajulikana. Kama wewe ni wa roho kubariki, enda ukabariki. Mungu akikuongoza enda ukabariki. But those also they come like that. That is why it is two way. Ni vice versa.
Ni sisi tuelewe. Unaona amekuambia shika hii kwanza, enda ufanye mahesabu yako, nitakuongezea ile ingine. Hautajenga, wacha hiyo kujenga. Pastor anaweza ingiwa na roho, haone nimepokea pesa. Oh mangai sasa mimi nilikaa na shida, sasa akimbie akanunue kagari. Wengine utawasikia hata amemalizia kilabuni. Hivyo na kanisa inaisha hivyo. Ama achukue hiyo gari imuue. Kanisa iishe hivyo, kanisa itaenda hivyo, washirika waishe. Hakuna mshirika aliambiwa kuna pesa ilikuja mahali, hakuna mshirika anaambiwa kuna roho ilikuwa mahali na pesa, lakini utapata washirika wameingiwa na udhaifu. Na ile anga walikuwa wanainua juu ya anga, wanapiga kuzimu, imezimwa kupitia ile pesa.
Once wamekupea.
Wamekuzima. Kwa hivyo unaacha kuwa trouble katika anga.
Okay.
Wanakuzima, unarudi normal. Na inaisha hivyo. So hiyo ni njia moja, maana ulikuwa unasema unauliza wanauliza ni kazi gani inafanya. Hiyo ni moja, inazima. Kama ni pastor anazima. Twende kwa mtu anaitwa hawa wasichana unaona huku shuleni. Ana nimenguza pale nilipokuwa shuleni. Hawa wasichana unaona shuleni wanaita watu wanawaita aje, sponsors. Let me tell you, they have to be very careful.
Okay.
Those sponsors, many of them, they are using demonic money. Yeah, wanapewa kutoka kuzimu. Ama mtu yeye ana majini mwenyewe. Na majini yake inamwambia enda usupply roho kwa watoto wadogo, enda usupply roho kwa watoto wale wako shule. Na kwa sababu ule mtoto anataka kusoma aende mbali, anakuja tu, unaona gari imesimama pale, kwao hakuna kitu, hajawahi kutana na pesa, anaitwa, anaingizwa kwa gari, anapelekwa cave, ananunuliwa kuku, hajawahi ona hivyo. Naye mamake ama babake alimpatia pesa, hata hawezi akaihesabia kwa wiki, hata ajui inaweza mfanyia nini. Na anapewa pocket money. Anaenda anatolewa kwa hostels, anaambiwa nitakulipia nyumba kando, na unaingia box. Mtoto kama huyo anaanza kuletewa pesa, ajui ni demonic man. Unalipiwa rent, unalipiwa, unapewa pocket money, unaenda unalala naye, maana watu hawa huwa wameangizwa. Ataangizwa, wewe kaanga na huyo mtoto, lala naye na umpelekee hizi pesa akule. Mtoto anaisha, masomo inaisha. Ama unapata msichana ameenda, hata sio yeye atamweka mimba. Ametoka hapo na amekutana na kijana mwingine amewekwa mimba. Masomo inakatika.
Wow.
So hiyo ni kazi nyingine ya demonic money inaweza fanya. Inafanyanga madhara kama hiyo. Hawa watoto wako ni university.
Yes.
Wengi wamekutana na demonic money na wengine hawajui. Mtoto anaisha hivyo.
Yes.
That is, it comes also to lead to death.
Yes.
Inaleta kifo. Kwa sababu huyu mtu maybe anataka kutumia pesa hii atoe mtoto wa wenyewe sacrifice. Itaenda hivyo na utasikia mtoto alijinyonga bure. Mtoto alijinyonga. Ni wangapi wako shule za majuu wamejinyonga nyonga? Ni wengi. KG, ni wengi. Mtoto anaenda anajinyonga.
Yes.
Kwa sababu gani? Aliachiwa roho. Alipopokea roho ilimuingia.
Hiyo pesa.
Alipopokea hiyo pesa roho ilimuingia. Anaweza pelekwa outing na waachane. Wengine waulize wako pale. Alienda akaona yeye nimeangukia sponsor, akaenda akakulishwa vitu vizuri, akakulishwa na akapewa hata 1000 ama 500, akaambiwa tutaongea, I'll call you back, bla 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 bla, na inaisha hivyo. Lakini maisha ya huyo mtu anahangaika mpaka mwisho.
So uli exchange your life with the money.
Only exchange. Alikuuzia, alinunua maisha yako, destiny yako, akakuuzia kifo.
Wow.
Akakupea kifo.
Wow.
Akaenda na maisha yako. Alikununulia kazi yako, akaondoa, ukabaki hauna kazi, ikaisha. Wengine wanapewa kule manyumbani na watu wao, unaweza pata umepatana na mtu wa kwenu. Kama hizi function tunaenda, kama hizi chadhi tunaenda, unapata mtu ametengenezewa pesa kabisa. Kuna mtu ambaye anajua hiyo pesa ametengeneza na inakuja kuwekwa kwa ile pesa. Maana ulikuwa unasema itajulikanaje? Hautajua. Hautaijua.
Kwa yote ni pesa tu.
Haitajulikana, ni pesa tu. Lakini elewa maisha ndio itaharibika. So the purpose ni kudestroy, kukill na kuharibu maisha ya wale wengine. Kurudisha watu nyuma. Ule ufalme wa pesa zile ambazo mtu alikuwa haende vizuri aishe. So huyu mtu kitu ya kwanza Hawa watu wanakuanga na roho ya kutoka kule. Ni kama agent amepewa kusupply hizo pesa, kusupply.
Oh.
Maana wakati umetoka hapa umeenda kujiunga, useme mimi nitatafuta mali na utajiri.
Yes, yes.
Nitaenda nijiunge na kuzimu.
Yes.
Nione Mungu ni kama anipei. Niende niulize, hey, KG ni kama unaweza kuwa unajua, lakini sisemi hivyo. Nikwambie KG utaona tutatajirika haji. Uniambie twende nikuonyeshe mahali.
Mimi najua penye tunatajirikia by the way.
Unajua? Hebu niambie KG.
Baraka ya ukweli ni kwa Mungu tu. Yesu mtu anangoja lakini
Nilikuwa nafikiria unajua pande ingine.
mtu anangoja lakini itakuja.
Utangoja. So that is the best way.
Yeah.
Afadhali tungojee mpaka Mungu siku yake itakapotimia akubariki. Lakini tukikimbia ndio utaenda uingie kule kuzimu, uwe mama yako, uwe msichana wenyewe, uwe kijana wenyewe, uwe mtoto wako, upewe pesa zina maroho.
Yeah.
Na ukipewa unafanyikanga kama angel. Shetani ni mtu ambaye ni kiumbe ambacho kiko na akili sana. Sasa ile pesa unapata, zile zako unapata zinazunguka, zinaenda kwa watu.
Oh.
Na hivyo ndio watu wanakamatwa na pesa.
Pesa.
Pesa za kuzimu wanakamatiwa hapo.
So this money juu sasa nilipokea kutoka kwa mtu ambaye ana deal na demonic money. Ikikuja kwangu bado iko na hiyo roho.
Iko na hiyo roho.
Nitafanyaje ndio hii roho itoke?
Asante sana.
Yes.
Kama wewe si wa upande ule, kuna kitu ambacho umeambia msikilizaji ya kwamba mahali unajua tunaweza pata ni kwa Mungu. You have first to pray na utakaze ile pesa. And then kama ni biashara ulikuwa unataka kwenda kufungua, usijaribu kwenda kuifungua kabla hujaita mtu wa Mungu aliye na roho na aliye na uwezo wa kwenda kwa anga ya juu sana.
Yes.
Aende akubarikie ile pesa, akubarikie ile kazi, na uende ufungue hiyo pesa automatically. Not unless ibuburuke iende. Na kama iwezi kuenda imetakazika.
Okay.
You will succeed. Utaenda ufanye ile biashara na utaenda. Na watu waache kudharau. Ndio wachungaji wamejichanganya, lakini waache kudharau. Wakubali, kwa sababu hakuna pahali pengine. Hata tuseme nini, hata waharibike, njia ni hiyo ya kujiondoa na vitu kama hizo. Hakuna. Ni kuamini Mungu na kukubali watu wa Mungu wawasaidie katika hiyo safari. Maana kuna neema huwa imewekwa kwa mtu wa Mungu, iko juu zaidi.
Yeah.
That is why nimekuambia nilipatana na hiyo. Na kwa sababu nina neema tofauti ya juu Mungu amenipea, nikajua. Ingawa tulitumia zile pesa, nilitumia.
Okay.
Lakini mtingizo ulitingika mpaka nikaenda chini. Kanisa karibu hishe.
Huyu mwenye analeta hii demonic money, wacha niulize hii swali. Kwa sababu unaweza pata huyu mtu amekuja, yeye labda amekuja tu, hajakuja purposely kukuangusha wewe.
Uliza KG.
Si ndio? Ama amekuja amenunua, tuseme niko na aka nikaduka kangu. Si ndio? Aka nikaduka kangu, nimeweka tu soda, tu keki, tu nini. Huyu mtu tu amekuja akanunua. Sawa?
Ndio.
Venye amekuja kununua, yeye hajakuja na nia mbaya kwa hii kazi yangu.
Aja.
Mimi nimechukua hii pesa, itani affect. Na hajakuja na nia mbaya.
KG itakuaffect kama hujasimama.
Lakini hajakuja kwa nia mbaya.
Hajakuja kwa nia mbaya. Na uelewe ufalme ni ufalme, na utafanya kazi usiku na mchana. Kuna masaa ya mapepo kuamrishwa usiku. Hiyo tutakuja na topic nyingine ama na wakati mwingine. Na wanafikanga wanaamrishwa, ni ancients, wanaambiwa endeni mkafanye kazi sasa. So wanapoenda, elewa kuna upande wa pesa, kuna upande wa manguo, kuna upande wa chakula, kuna upande wa magari, kuna upande wa barabara. Sasa tuko upande wa pesa. So wale wameamrishwa kwa pesa, kuingiza maroho wameamrishwa kwa pesa.
Yes.
Haijalishi ile pesa iko na nani, bora iko na watu. Na kwa sababu mtu aliye nazo ametumika, ameenda kuzipeana na amepea mtu, na hiyo pesa iko na alama ya kuzimu, haijalishi itapata nani.
Itazunguka na huyu mtu yeye ataibeba, na anasema mimi naenda kununua tu, pesa zake ni za mapepo. Naenda tu kununua tu na siendi na sikasoda pale na siadhibu mimi sina shida na KG.
Kasoda pale. Yes.
Ninaenda tu ninunue. Atanunua, na kwa sababu roho iliamrishwa kutoka kuzimu na ya pesa iko ndani ya pesa, kama ile ina alama na imeingia kwako, automatically you are in for it.
Yes.
Si ina alama ya kuzimu na ina roho. Kwa hivyo inapoingia kwa pesa zako itafanya kazi, kwa sababu wakati masaa komanda alisimama na akaamrisha pesa zikafanye kazi, ni baadhi ya zile pesa hiyo. Kwa hivyo iko na roho, kwa hivyo iko in mission, itafanya kazi. Ni pesa itafanya. Ndio unaona pesa inapotea kwa nyumba yako, kumaanisha pesa inageuzwa kuwa pepo. Kwa hivyo hiyo ni pepo imeingia kwa pesa zako. Itafanya kazi namna gani? Wale watu mlikuwa mna complain zimeenda. Sasa wewe hauna shida, utafunga, lakini utapata ukihesabu pesa, kuna pesa ulipoteza. Zilienda na ile pesa. Hakuwa na nia, lakini zilienda. Wakati wa firimbi ama wakati wa tarubeta ya masaa ya kuzimu, maana huo ufalme ni deep na una kazi yake. Inapopulizwa waamrishwe kurudi, lazima kila mtu akuje kuonyesha faida yake.
Yes.
Kila roho ikuje kuonyesha faida yake ile imefanya. Umeenda umefaulu, nimeenda kwa KG, of which mimi sikuwa ule mtu alipeana hakuwa na hiyo roho, lakini nimeiba pesa, nimeibia KG pesa, ndio hizi. Kwa sababu lazima hata wao waongeze pesa. Kwani unafikiria watatoa wapi?
So wakati amekuja kununua kwangu na amepata zangu nzuri, once nachukua hii yake demonic money niweke kwa hii yangu, inaiba yangu.
Watatoa kwenu. Yes. Zako nzuri. Ndio. Inaiba yako, maana hiyo ni pepo, hiyo pesa ni roho, inatoka na zako.
Lakini
Kitu ingine
amenipa nikampea bidhaa, mimi sikuwa na ubaya, tuli exchange.
yes, uko kwa biashara, utakangi kusikia mambo ya maombi, ume exchange, na kwa sababu pesa iko kwa mishoni yake na ni pepo, lazima itafanya kazi. Itaenda na zako. Na inaenda kwa njia gani? Utapoteza, ama kuna mtu anaonanga uko kabisa very much aware na uko very keen, na unaona mtu amekuja amekupea change, unamrudishia change nyingi. Have you seen such kind of that? Ama ukasikia kitu kama hiyo? Mtu wanashtuka, ni nini nimepeana change mingi? Na huyo mtu umepea ameenda, na hata umuoni, unatoka nje hivi unachungulia unapata ashaenda.
Mission ilikuwa ni kuiba zako.
Mission ilikuwa ni kuiba zako. Na sio huyo mtu. Hapana, sio huyo mtu. Hiyo pesa imetoka kwako. Sababu ya pesa imekuja mtu tu aliye na mapepo zake amenunua, lakini hakuwa anataka kukuadhibu. Yeye ni kasoda, amesikia kiu, lakini pesa inamsukuma twende utupeleke kwa duka fulani. Mahali zinajua zitaiba, zingine zinaiba, na sasa akitoka ameacha hapo, na wewe mtu mwingine innocent anakuja ananunua, anaenda na change mingi. Imeenda, inahesabiwa vile, ina multiply, ina multiply. Jioni huyu mtu naye anaweza enda na hiyo change mingi. Si unasikianga mtu anasemanga, hey, mimi sina bad ama ni mkosi juu nilinyang'anyana. Hapana, si mkosi. Unapata huyo mtu naye juu alienda na pesa nyingi, inaenda inaanguka kwa njia. Inapotea. Anasema haki niko na mkosi. Unajua jana nilinyang'anya mtu, nilirudishiwa change mingi, lakini naye kile nimepatana nacho leo nimeenda hasara. Ni ile roho bado inatembea, inapita na za ule KG, inapita na za huyu, na inarudi wakati tarubeta itapigwa usiku, masaa ya asubuhi asubuhi ndio wanaitananga pale kuzimu, ndio watakuja, wewe pesa fulani tulikuweka alama, umekuja mkiwa wangapi? Tumekuja tukiwa milioni. Ni watu wameibiwa usiku, wengine wamepoteza.
Sasa mimi nauliza mtu anauliza
Sasa ndio ngoja kidogo, ndio ijazane pale territory yao ikuwe na pesa. Ndio unasikianga kuzimu kuna pesa zinatoka huku nje.
Oh, si tu wanaunda pesa.
Sasa watengenezi wanatuibia, na wakituibia zinaenda kule zinapakwa roho, zinapakwa madamu za watu, zinawekwa alama, zinatoka.
Wanatuibia. Hata zifanye kazi tena.
Ziende zifanye kazi tena. Ni roho. Na ndio unapata huyu tajiri, yeye ako na pesa ametoa bank. Sasa azikuji kwake zikiwa elfu ama milioni. Ndio aendelee, maana ni ana mapepo, aendelee kusupply. No, kwake itaenda noti moja.
Nikuulize swali. Mimi sasa ni mfanyibiashara.
Ndio.
Ama okay, kwa mfano, huyu rafiki yangu ameandikwa kwa hiyo kampuni.
Si ndio? Na hii kampuni mdozi wa pale anadili na pesa ya ama pesa yake lazima afanyie ukarabati ndio akupee the effects.
Kabisa. Na kona mapepo. Ukarabati. Yes. The effect.
Nini?
Wewe umeandikwa pale. Umeandikwa pale.
Yes.
Effect kitu ya kwanza, huyu mfanyikazi, kuna watu wanafanyanga kazi na analipwa.
Yes.
Miaka nenda, huyo mtu ana kuku, ana mbuzi na analipangwa. Hata ukimwangalia vile anavaa, si ni mtu smart. Na huyo mtu ako na mshahara, lakini ana maendeleo. So hiyo ni madhara ambao hufanyika. Ni watu wangapi KG wako kwa makampuni wamelipwa mshahara?
Yes.
Mtu anakuambia hii kampuni nimefanya miaka 10 na hana nyumba. Nimefanya miaka 10 hana baiskeli. Is it normal? It is not normal. Ni vile umesema huyu boss amefanyia pesa zake ukarabati. Mumutumikie, mufanye kazi. Zinaenda zikirudi. Zinaenda kwenu zikirudi.
Oh, anakulipa akichukua.
Akichukua.
Lakini
Na atatumia njia mingi, kuna njia nyingi zitatumika. Sasa hapo ndio watu watakachanganyikiwa. Juu ni njia nyingi zinatumika. Huyu mtu anaweza kuwa mlevi.
Tueleze hizo njia.
Unapata akilipwa hafiki nyumbani kwa bwanake ama kwa bibi yake. Anakunywa mpaka kuna watu wa aina hiyo akilipwa hivi mshahara atashtuka, atarudi kazi pesa ikiisha, ikiisha.
Pesa ikiisha.
Wewe unafikiria hiyo ni kawaida? Hata nyumba yake hajalipa, atastukia. Na hizo kuna watu wengine hata mko hapo kwa kampuni mnachukuanga hofu mkilipwa. Au unakuja na kabarua ka daktari, nilikuwa mgonjwa siku 3. Bosi tu anakuangalia anakuambia sawa, just continue. Ati continue, anajua ametengeneza pesa yake imerudi kwake.
Wa.
Unakunywa, unakuja ukikaa macho hivi red, unamwambia nilikuwa mgonjwa kabarua nikawa, wewe unaambiwa endelea na kazi. Hauna shilingi, hauna hata bob. Madeni huko hata hukulipa. Bibi yako amechukua madeni, hata kama huna bibi, hata kama hujaolewa, una inaitangwa progress, hakuna progress ya kuendelea. Hakuna. Unasambaratika hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
Miaka 10 ni watu wangapi hapa wako kwa hizo kampuni umeuliza?
Imagine.
Miaka ngapi wako naye na hakuna hata mtu ako na kuku. Kuku ni ya shilingi ngapi? Kuku ni ya shilingi 400. Hata 200 ukienda uziwe kakifaranga unaweza uziwa 150 na ule na imultiply izae. Ni miezi ngapi? Miezi 3 kuku imezaana. Huyo mtu kabisa 10,000 hajawahi pata shilingi 150 akanunua kuku. Na huyo mtu atakuja kufutwa akiwa hana pesa. Hiyo ndio madhara. Uliza swali lingine.
Na sasa nikienda kuajiriwa kwa kampuni, nitajuaje my boss? Pesa yake ananipeanga ni demonic money, hata before ni pesa yenye naenda kufanyia kazi ni demonic, hata before niajiriwe. Nitajuaje hii kampuni sitaendelea?
To be safe, be on God's side.
Lakini hata nyinyi watumishi wenye mko kwa Mungu mnazipokea. So ukisema nikuwa kwa Mungu.
Kwa namna gani? Jiamini. Na huwe unajua kabisa yule mtu amekushikilia mchungaji ni mtu powerful. Madhabahu unaenda ni powerful. Amini Mungu, acha kiherehere ya kusema hawa wachungaji. Ni sawa. Tutafanya nini basi KG? Tukae bila kumtafuta Mungu kwa sababu wachungaji wako na shida. Mungu atatuelekeza kwa haki na kweli na atatuonyesha mahali tutaingia. So akikuelekeza na upate, mimi nitaambia watu wale wa kuzurura, makahaba wa kiroho, wale anapata anataka kuonja kwa KG, Pastor KG, kesho anataka kuonja kwa Apostle Joseph, unafanya kazi ya Mungu. Ukishapata KG ni mtumishi wa Mungu na uone kandalili, kwama hapo Mungu atakusaidia.
Naona nikikuwa pastor ama mnaonaje?
Imani yako asante sana na upokee mafuta. Watasema sasa
Pastor KG. Hey, Mungu atukuzwe je.
amen. Asante sana. Utapata, nimesema kwama hapo. Na uinue imani yako zaidi. Sasa enda kwa kampuni. Ukiwa unamfahamu Mungu wako, unamjua. Listen, utakapoingia maana unauliza kazi. Au uendi kushughulika na maisha ya mtu. Hiyo ni yake. Alitamani hiyo. Unaweza fanya hapo kwa hiyo kampuni na ukatoka na msaada.
Okay.
Na ukafanikiwa. Kwa sababu unajitambua na unajiamini. Na madhabahu inao kuback up ni madhabahu Iliyo na uwezo.
Eh.
Sasa kama huyu mtu amta interrupt sana, uwe maybe kuna wengine wanaendanga na neema ya Mungu kwa kampuni, wanaingia na unapata unasumbua hanga ya ule boss, atakufuta.
Yes.
Hata ukaangi atakufuta.
Oh.
Lakini kama wewe hauna shughuli na ubomoi madhabahu yake, umejiwekea security wewe mwenyewe, anaweza kukuachilia na utafanya kazi KG.
Okay.
Utajua bosi wangu haendi vizuri, utajua, lazima utajua. You will know because God, Mungu ni mwaminifu.
Yes.
God is faithful. Na hata kubali mtu wake akahangaike. Utajua bosi wangu ana operate na majini, ana operate na pesa mbaya. Na utakingwa, utakuwa ina security. That is why kuna hata tithing. Tithe, the purpose of tithing is security. Utazichukua ukazitithe ule mshahara wako. So bosi hatakuweza. Na kuna watu hawezi akakamata watu wote.
Yeah.
Kuna mtu ambaye ni KG ataangalia hivi aseme hii mimi sitawezana naye. Kwa hivyo hata utaichukua mshahara yako imetolewa tithe, imetakazika, utaipokea, itakusaidia ukiwa tu kwa huyo boss.
Mm-hmm.
Yeah. Na pia kama kuna madhara zaidi ambao unaweza ipokea sana, heri tu tafuta kazi mahali pengine. Kuna watu KG wako ng'ambo. Vile umeuliza hiyo swali. Wadada wameenda ng'ambo like Saudia, like Dubai, wamesafiri. Hata wengine tunaongea wako ng'ambo, wako kwa makampuni. But most of the people wandozi, macartels wako, matycoon wako ng'ambo. Most of them they use something they call power. They call powers. Wanazitanga powers. Na ni hizo demon. So hata pesa zao ni demonic money. Na wanalipa hawa wasichana.
Yes.
That is why unaona mtu ameenda ng'ambo madhara, anarudi Kenya. Sisi tuko Kenya KG. Sasa unarudi Kenya, unapata huyo mdada ama ndugu hana shilingi, alitumia pesa yake. What is that? Sure. You dealt with the demonic money through your boss.
Okay.
So hautaenda nazo Kenya, zitasambaratika. Na kama kuna kitu umefanya, ni upigiwe simu uambiwe mamako aligojeka.
Mm-hmm.
Hiyo ndio madhara ulikuwa unaniuliza itachangia nini?
Yes.
Uambiwe mamako amegojeka, utume 100,000, umeishiwa. Ukikakaa mtoto amevunjika mguu, 100,000 inaingia kwa magonjwa yote inaisha.
Mm.
Ukikuja kumaliza ile contract kama ni ya miaka 2, KG uko na 30,000. 30,000 umeshukishwa hapa airport. Kuchukua taxi kwenda nyumbani kwenu ni kule Western, like for example, sisemi hivyo, hata sijawahi jua ni wapi, lakini like kule Western.
Kwetu napanda ukirudi na hivi. Hii barabara ya huko.
Unaenda Western ile taxi, maana unataka kujionyesha umetoka ng'ambo.
Mm.
Umelipa aidha 10,000, umebaki na 20.
Mm.
Umenunulia watu shopping ya 10,000, unafika nyumbani na 10,000 na umetoka ng'ambo. Miaka ngapi? 2. Ndio unaanza kujikuna kuna ukisema uombewe, unataka kurudi tena ng'ambo, ujaze tena uru. Na ulikuja ukiwa hauna kitu. They use demonic money, those wandosis. Wengi wako kwa makampuni huko, wameisha.
Yeah.
Wengine hata wanaona vitu vinakuja vinawatembelea. Hivyo ndio utajua.
Mm.
Maana ninakuelekeza kujua, ninanguza kujua bosi wako ama pesa zake anatumia ni za mapepo ama zimetengenezwa, na pia madhara inayofanyika. Wengine wana experience hata vitu zinaonekana, wanaonanga hata mandege zinakuja, zinalandi kwa ofisi, bosi akiingia anaona ndio huyu ameongozwa na mandege zinaingia. Kule ng'ambo kuna vituko. Na hata si ng'ambo, hata Kenya yetu hii tulipo kuna vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo utaangalia tabia za bosi wako, zile vitu vinafanyika. Kama mnapatanga vitu kwa maofisi, elewa ya kwamba bosi wako si mtu straight, anafanya vitu. Na hizi demonic money KG ukipewa zingine, kama sana sana una deal na boss na kuna deal mnafanya, like vile nilitumia hawa wasichana na nikatumia vijana wale wanapewa na mashuga mamis, unaweza pata hiyo pesa ununue gari na ikuue. Even pastors wanapokea hizo pesa wananunua magari na inakuwa na ajali. So it leads to death. Kudeal na pesa demonic, it also leads to death.
Another question, Mtu anajiuliza, yes, niko na demonic nimepokea lakini sijui.
Yes.
Cause watu wanafanya biashara tofauti tofauti.
Tofauti sana.
Kuna watu wako na maduka, wengine ma wholesale, wengine wanauza maviatu nini.
Yeah.
But amepokea this money, ameweka kwa zake. Wakati anaziombea after amefunga business, ataibadilisha. So kama ilikuwa kwa nia ya kuibiwa, itaibiwa.
If you are very powerful and you are dealing with anointing which is very powerful, haitaenda.
Sawa, hujapelekea pastor, umejiombea.
The mission umejiombea. Unajua sitasema ati kwamba KG pastor ndiye ako na mafuta kuliko hata mshirika.
Yes.
The more you get saved, kuna kitu inaitangwa discerning spirit. Maana mwokofu yote upewa. Na hiyo ni mafuta na ni neema. So unaweza kuwa uko enough powerful. Ukiombea hujapelekea pastor. Jifundisheni hivyo kuomba. Na ndio naambianga watu kila mtu yoyote ako kazini ajifundishe kuomba. Unapofungua, unapofunga.
So naweza turn this demonic money to from demonic money to God's money.
Unaweza iturn through your faith. Na faith siku kusema tu nina imani tu na hauna matendo ya hiyo imani.
Okay.
Kamata, funga na ufungue na ufunge kazi yako na uende nyumbani. It will be like that. Utaiturn over. Ikue it is all. Umeitakaza. Inaitangwa utakazo. Imetakazika. Maana nilisema hii pesa si kana kwamba ina tofauti na hii. Hakuna. Kwa hivyo kama ingekuwa na tofauti, ingebaki kwa hii pesa sio ile ya Kenya. Kwa hivyo hungeibadilisha kiroho. Lakini kumbuka tulisema hii ni pepo, ni roho imewekwa. So wakati umeombea na una mafuta, umeitakaza, ile roho inatoka. Not inaachwa ni noti.
Oh, hiyo spirit inatoka kwa hiyo noti.
Spirit inatoka kwa hiyo note. So note imeachwa karatasi na ni ile ya Kenya. Alama iliyokuwa imewekwa ni hiyo roho ilikuwa ndani ya hiyo pesa.
Inatoka kwa hiyo pesa.
So inachomoka, ndio unasikianga kemea.
Yes.
Tukikemea roho inatoka. Ikisikia the fire of Holy Ghost inatoka, inachomwa.
Yes.
Inabaki karatasi ni ile pure note. Inachanganyika. So tunakemea, tujifundishe kukemea.
So unataka kumaanisha hawa watu wote wamefanyanga biashara.
Ukikemea
Mtu aliendelea vizuri akafunga.
ndio.
Alipatana demonic money kwa sababu kuna wengine walifunga kwa sababu zao zao. Walipatana demonic money.
KG, huwezi niambia ulifunga kwa sababu yako. Sababu gani hiyo unaweza funga? Why? Ukienda kufungua biashara, ulikuwa unafungua ukafunge? No, hapana.
Hapana.
Ulikuwa unafunga ukaendeleshe, ulikuwa unafungua ukaendeleshe maisha. So kuna kitu kilifanyika hata kama si demonic money. Na mostly ni kukua maisha yako, kuna mtu aliinterfere nayo. Kuna mtu aliinterfere nayo. And because we were talking about demonic money, huenda most cases ni hiyo demonic money imefanya.
Okay.
But there is a reason why you closed the job. Hata kama sio hiyo, mostly ni hiyo cases. But kufunga ni kumaanisha kuna interruption ilitendeka na ni ya kinyume. Turudi huko nyuma, hata huyu mtu unaweza pata ameandamwa na nguvu za uchawi, ameandamwa na wachawi. Hapa kuna wachawi, afungishwe, apigwe, afunge, aishe, hata kama hakupokea nini. Lakini because today we are speaking about demonic money, hiyo lazima ifanyike
Hii demonic money lazima itoke kwa ile dunia ingine ama inatoka hata kwa waganga na wachawi?
kwa waganga, kwa wachawi, kwa hiyo dunia ingine, maana huo ni ufalme mmoja wote.
Okay.
Sidanganyike. Najua ninasikianga watu wakispecify, oh, mganga, mfunga majini, mchawi. That is one kingdom.
Okay.
Yote ni ya shetani. Mfalme ni shetani. Yeah. Kwa hivyo inatoka huko. Inaweza toka kwa mchawi, inaweza toka kwa mganga, na inaweza toka kwa mfunga majini. Demonic money. It is true.
Yote ni madhabahu ya giza.
Yote ni madhabahu ya giza.
Aha.
Na pesa, na yote inaweza deal na pesa, maana nilisema iko na viwango. Iko na utofauti. Kuna wale wana deal na pesa, kuna wale wana deal na maguo, kuna wale wanaamrishwa kwa maji, kuna wale wanaamrishwa kwa vyakula. So kila madhabahu aidha ya mganga ina operate hivyo hivyo, itaamrisha na vyakula, itaamrisha na manguo, itaamrisha na pesa. Ukienda kwa mganga, kwa mtu wa mfunga majini, kuna vile wataamrisha na manguo, kuna vile wataamrisha na chakula, kuna vile wataamrisha. Kuna watu tu wanapewa kazi yenu ni kwendanga tu kupeana chakula mahali. Hivyo unapata tajiri tu kazi yake hataleta pesa, lakini ataleta machakula. Hata zingine mnaonanga zinakuja shule. Be aware of it. Unaona tajiri ni huyu anasema ana sponsor shule, analeta mani. Kwa nini aleti pesa? Analeta chakula.
Yeah.
Maana ako kwa point of contact ya chakula. Kwa hivyo kama ni kwa mchawi kuna laini ya pesa. Kama ni kwa mganga kuna laini ya pesa, kufunga pesa. Kama ni kwa mfunga majini kuna laini ya pesa. Kwa hivyo it can come from mganga, mchawi na mfunga majini.
We. Uko pale nje, maybe ulifunga business, maybe umaipatana hiyo pesa, tuambie bana. Nataka tusikie kutoka kwenu. Kama umaipatana hii pesa na unasikia venye inasemekana, huwezi jua yote ni pesa.
Huwezi.
Sasa ndio sasa nini inafaa ifanye, nini itafanya ujue? Umesikia venye amesema maombi. Eish, sisi wacha nikwambie. Kitu ili Mungu alitusaidia tukaomba. Unajua kama hujaipoteza pesa wewe mwenye uko hapo nje. Thank God. Mimi nimaipoteza hiyo pesa. Tulikuwa tunaweka hivi pale kwa drawer, tumehesabu hii inatupeleka mwezi, tukikuja mimi nachukua kadhao, Mayofa anachukua kadhao. Tukikuja next time dhao mbili hakuna.
Hakuna.
Ai.
Na ujui.
Mpaka tunashindwa, ala. Mpaka nauliza, ulichukua? Na ikifika tarehe 18 hakuna hiyo pesa. Mnaanza madeni.
Na KG waambie baada ya hicho kipindi ambacho ulikuwa unafanyikiwa hivyo, ni maisha iliendeleaje?
Kai, sasa wacha na thank you so much. Hiyo time tulikuwa tunaibiwa pesa. Mmeweka pesa pale. Hey, sijai sema lakini leo nimefunguka.
Ni neema.
Mmeweka do pale. Si kwa drawer, si ndio?
Ndio hiyo.
Hapa tuko kwa studio na pia kwa studio kuna madrawer kule.
Ndio.
So tukiweka pale. Tukishaweka unapata simehesabu hii ni 40 itaenda mwezi.
Itaenda.
So mimi nachukua dhao ya fare, mwingine ya fare, nini nini. So unapata by the time mwezi inafika date 15 hiyo pesa haiko. Na mmeanza kushukiana kwa hao. Uchukuangi. Sasa mnaanza kuhesabia, mimi nilichukua dhao, hiyo kingine nikachukua dhao mbili, na wewe mimi nilichukua dhao mbili nikachukua dhao.
Nilichukua.
Hiyo ni pesa fulani. Na zingine zimeenda.
Zimeenda wapi?
Na kuambia hiyo time ndio nimewahi kula sukuma ya nini, nimewahi kula cabbage ya plastic. Sikuwa nimewahi kula hiyo kitu. Hapo ndio nilikula kwa sababu hiyo tulinuanga vitu cheap kwa sababu hatuna pesa sasa.
Hatuna, hamna pesa.
Na hiyo time ndio nilikuja nikakula rice ya plastic pia.
Wow.
Hiyo kwa sababu life ilikuwa mbaya.
Maisha ikiwa imekuwa ngumu.
Na mnaenda mnauzia rice ya plastic cheap tu kwa sababu ndio mnaweza afford. Na hapo ndio nilikula sukuma mpaka ikakuwa nikisikia sukuma inakuwa kama dawa. Unasikia ile ukali. Kwa sababu yani hiyo pesa sijui inaendanga inafanywa nini. Mkipata pesa imeenda. Right now tuliomba. Sasa tunakaanga na pesa mpaka tunauliza, haziishi.
Haziishi.
So chenye umesema ni ukweli.
Maana ziko holy, zimetakazika.
So mimi naweza kuunga mkono chenye umesema, mtu akipata pesa aombe. Sio tu only ukipata pesa. Kaa kwa Mungu siku zote.
Kaa kwa Mungu siku zote na vitu vyako vitakuwa vimetakazika.
Yes. Be with God.
Aidha pesa, aidha mapazi, aidha chakula, vitu vyako vitatakazika.
Amen. Yes. Yes. Kwa sababu Mungu amekuzunguka.
Mungu amekuzunguka
So kila kitu itakuja kama imeingia ikiwa safi.
kabisa. Kila kitu itakuja ikiwa safi na utaendelea.
Kwa sababu hakuna venye giza na mwangaza zitakaa mahali moja.
Yes. Haiwezekani.
Giza na mwangaza vitu zinakaanga tu pamoja, I think ni mwezi na giza.
Hazikaribianangi.
Na hata ukiona bado giza imeshinda.
Imeshinda.
So venye tu amesema ni ukweli, ukiwa umekaa kwa Mungu, ukiwa uko pande ya Mungu, when you are with God, everything that comes
It's okay.
It's okay.
Itakuwa clean.
Itakuwa clean. Na kila kitu maisha itakuwa inaenda vizuri.
So kama hujaipatana na hizo demonic money, tuambie. Na wewe uko mzuri, Mungu anakupenda sana.
Huyo mtu atakuwa ako na neema sana, maana ina circulate all over the world.
Na watu hawajui.
Hawajui, ina circulate all over.
Mtu anashindwa, nilianguka aje?
Haujui. Unajua nia ya shetani ni kugonga watu, kuwamaliza, kuwamaliza. So anapofanya circulation ya pesa yake itembee, ikienda kurudi njioni, wewe unafikiria itakuwa imeangusha watu wangapi? Ni biashara ngapi zitakuwa zimefungwa? Ni watu wangapi watakuwa wamekufa? Ha? Manake kuna watu ambao, kuna hii kesi ya watu ambao wanatembelea, unapata una mgonjwa. Angalia vitu kama hizo.
Yes.
Na the more amekujiwa na mtu kuna mtu fulani alikuja kumwangalia wa familia na anamtolea pesa, unapata ameenda hiyo siku. Anampea pesa, shika hii, mama utakulanga hii, kumbe yeye ameshampeana. Kwa hivyo hizi pesa hutumiwa pia kufanya contact ama connection ya kafara. Ni mbaya sana.
Kuna mtu ananichekelea pale anasema KG, kuna rice ya plastic iko. Utapatana nayo.
Yes.
Cabbage iko.
Wakati ataenda chini usipochunga
Na inauzwa kwanza hiyo cabbage ya plastic ni green.
kabisa.
Green, yani excess. Na ukiona hivi ni safi, matawi yake ndio uvunje hivi. Inavunjikanga, alafu kuna tuvitu, wacha niueleze kidogo. Kuna tuvitu watu tunabaki. Unajua kawaida inavunjika to. Hii inavunjikanga, alafu ukivunja tu pole pole unapata inabaki na tu vitu fulani. Thank you so for mtumishi. Kuna mtu ako pale anasema KG, mimi nilikuwa na business na I think nilipatana hiyo kitu na from that moment up to now ameenda zero. But nataka uongee tu kitu, uongeleshe kwanza, utawaombea, urestore nini zao, then mwisho utapeana nambari ya simu.
Oh my God.
Yes.
Ninajua kuna watu wengi kile ninaongea wamepitia. Watu wamefunga biashara kwa sababu ya kitu ambao sababu huijui na hukujua, maybe hata huwezi kumbuka. Wewe ulifunga, huwezi kumbuka.
By the way.
Mungu anafanyanga mambo na sababu.
Kabisa.
Hii maneno ya demonic money tumeongea ni revelation ambao imekuja kwako. Na Mungu alikuwa na sababu angalau ujue vitu kama hizi. Ujue ninaweza kuwa niliangusha biashara, maybe ni kitu kama hiyo iliendelea. Basi kuna kitu mtu atauliza pale, nitafanya namna gani?
Yes.
Always I keep to tell people there is God of second chance.
Yes.
Na kama ulianguka iliisha, si kumaanisha huwezi fanya biashara tena. It is good to seek God again na urudi kwa maombi. Utafute nabii, mchungaji, reverend ambaye utamwamini na ambaye aliye na mafuta ya Mungu akurudishie neema ile, kwa sababu ilienda. Hata ukifungua hautafanikishwa, ataenda tena tu aingie na ikataane. So mambo itakuwa sawa na Mungu atakubariki na utakuwa unajua vile KG. Hata leo nimeshukuru sana KG, umewafundisha. Ndio maana ulisema utakuwa mchungaji na mimi nikasema pokea.
Pastor KG.
Nimeona neema Pastor KG, nimeona neema imeshuka.
Tutafungua kanisa pale TRM.
Na nitakuja launch.
Tutatafuta room pale.
Amen. Na Mungu atatubariki. So umewafundisha, nikasikia vizuri ya kwamba mtu ajue ya kwamba wakati wowote uko kwa biashara, na hivyo ndivyo ilivyo. Ukifanikiwa kufungua tena, na wale ambao mmefungua na wale ambao maisha iendi vizuri mlipitia hiyo, jifundishe kila kitu unapofanya, shukuru Mungu, na ukifunga shukuru Mungu, takaza ile mapato umepata. Namba ya mwisho, tithing is good for your security purpose, kwa sababu ya money na mambo mengine ambao ukienda kwa mchungaji atakuelekeza, ambao sikuwa nimekuja kukuelekeza.
Okay. Okay.
Ukimpata mzuri atakuelekeza, ukipatana na Pastor KG atakufundisha mengi sana vile ambavyo utakuwa.
Yes. Hii ndio church yangu by the way. Hii ndio church yangu. Usitarajie nifungue ingine.
So Mimi nitasema hivyo na niseme ya kwamba kabla niende kuombea wale watu, maana ninasikia neema tu ya kuwaombea. Umeniomba niwaombee at least, niwarudishie neema, niwaambie ya kwamba Mungu atawabariki.
Amen.
Na tujiadhari na usipuuze ukisema hakuna demonic money, hakuna kitu kama hiyo. Watu wengi wamefail, wamekufa, wamehangaika, maisha imekuwa si ile, imebadilika na vitu vimechange kwa sababu ya demonic money. That is a demon. Hiyo ni demon yenyewe inakuanga imewekwa kwa pesa. Hata pesa kutoka kitambo, wacha wakati huu, ilikuwa ni demon. Maana unaona mwana wa Mungu ameletwa, Mungu mwenyewe ameletwa, na pesa inatumika kumuuza afe. Kwa hivyo pesa ina lead back huko mwisho, ikifanikisha mission yake, mwisho wake ni kifo. Maana kuhangaika, utahangaika mpaka ukakufe. Utafunga kampuni yako mpaka usikie hapana, kitu kikuingia uende ujiweke kamba ujinyonge. Ni wangapi wamekufa KG?
Wengi.
Na najua wengi ni watu wengi wanatazama hapa, wana watu kama hao walijiua.
Yes.
Wana watu kama hao pesa iliwafanyia madhara.
Yes.
Chanzo ni kwa sababu ni demon. Kwa hivyo ninataka tuombe.
Yes.
Na ninajua mtu atasaidika. Nataka tuombe na huyo mtu ako hapo, na uwe na imani ya kwamba Mungu atakufanyia kitu leo. Nataka tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji. Dakika chache ambazo tumekuwa nazo ama lisali, Bwana Yesu ametutazama.
Yes.
Ninamwombea neema. Aidha kuna mtu ambaye anasikia kazi imeharibika na anasuspect ya kwamba alipokea fedha ambazo zimetengenezwa. Mungu uishio milele, kwa nguvu ulionipea, ninaachilia roho iende pale.
Yes.
Ninaachilia utukufu wako ukamkalie. Nasambaratisha kila roho, nakemea kila roho yote ambayo inafanya kazi katika fedha ambazo anapata.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Nashika kila anga ambao imeletwa katika maisha yake na fedha ambao imetengenezwa ama demonic money, naishika mateka, na kemea hiyo roho.
Yes. Yes.
Kwa biashara na kemea, katika hiyo ndoa na kemea, katika hiyo familia na kemea, katika hiyo masomo na kemea, popote Baba mtu anatazama ambapo imehusika, pesa imetengenezwa kuharibu maisha yake, kumshika mateka, kuleta stagnation, kuleta Baba kutokuendelea.
Yes.
Ninavunja hiyo roho, ninakemea hiyo roho, natangaza uwezo wako juu ya maisha ya mtu. Baba, popote, haijalishi ni wapi huyu mtu alipo, haijalishi ni mahali wapi anatazamia, maana Baba, mkono wako si mfupi kwamba huwezi ukafika mahali popote. Ulaya, dunia mzima, Baba unafika mahali popote. Ninatangaza Jehova, siku ya leo iwe ushuhuda kwa huyu mtu.
Yes.
Yule mtu ameandikwa kwa kampuni na Baba ana chochote, miaka 10, miaka 20, miaka 30 amefanya, na hata baiskeli hana, hata kuku hana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu, ni pesa zinatumika anazolipwa. Nimedestroy that spirit in Jesus name. Na nimetangaza uwezo wako juu ya ule mtu.
Yes, Lord.
Baba, ninatangaza progress, natangaza kuendelea, natangaza kusucceed, natangaza neema kwa jina la Yesu Kristo kwa ule mtu. Anakomboa maisha yake kwa neema ya Bwana Yesu Kristo aliyotupea toka msalabani. Ninatangaza mtu huyu amepona. In the mighty name of Jesus, I believe and pray. Amen.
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 Wow.
God bless you.
Amen.
God bless you.
Yes. Nambari ya simu.
Nambari ya simu ni 0729 844 856. 0729 844 856. Wale wako ng'ambo unaweza weka code +2 54 29 844 856.
Yes. Yes. Yeah. Wow.
And you can reach me, we can talk, and I know God will help you.
Yes. Wow.
God bless you. KG, Mungu akubariki na huinuliwe zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Wow, thank you mtumishi. Asante kwa kuja kwako. I believe tumesaidia mtu mmoja wawili pale nje.
Thank you.
And I want to say thank you so much for always tuning in. I don't take your support for granted. I believe you always learn from every topic, every story, every show we bring here. So thank you so much for always tuning in. I love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitaweza sana na wale wenye wamesema KG maji ya guest nashughulikia sana. Hey, mnanipiga vita hapa isei.
Oh, thank you.
Wale ambao wanasema KG maji ya guest ama chai nashughulikia.
Kabisa.
Very soon utaziona hapa. Atakuwa na wageni watakuwa naongea wakikunywa. So thank you so much. Na wale ambao wamesema KG maombi imepotea, imerudi. Si ati kupotea.
Amen.
So hata leo director ndiye alinikumbusha. KG watu wetu wanasema maombi.
Maombi, nami singetembea bila maombi.
Unajua sasa sisi uzuri wa watu wetu hakufichi.
Asante sana.
Wanakuambia tu kweli, wewe KG wewe hapo, maombi jo.
Mungu awabariki.
So I think that's why director hakutoka kwanza. Anasema maombi ndio watu wanatupiga vita maombi.
Asante. Amen.
Maombi. So thank you guys, we love you.
Nayo ni muhimu.
Let's meet in the next video interview ama story sana.
Ni muhimu.
Bye bye. See you.